Kwa makini sana. Ukisikiza vizuri utaelewa. Na ukielewa utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wakutimiza haki yote ya Mungu. Amen, amen. UBATIZO wa KIBIBLIA au UBATIZO wa Biblia Takatifu. Rudia tena, 1 2 3. UBATIZO wa Biblia. Rudia tena, UBATIZO wa Biblia. Rudia tena, UBATIZO wa Biblia. Kwa nguvu zaidi, kwa nguvu sana. Upande peke yenu, 1 2 3. Upande wa katikati peke yenu, 3. Uko mwishoni peke yenu, 3. Wa madhabahuni peke yenu, 3. Kanisa zima, 3. Kwa nguvu sana. Kwa hiyo katika misingi mojawapo Ukristo, msingi mojawapo wa muhimu sana kwa watoto wa Mungu ni UBATIZO. Amen, amen. Kuna misingi mbalimbali ya Ukristo, lakini msingi mkuu sana katika Ukristo mojawapo ni UBATIZO. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana UBATIZO hata Yesu mwenyewe alibatizwa, kuonyesha kwamba jambo hilo ni la kuwa serious. Lazima uwe serious. Amina. Kwa hiyo somo linahusu UBATIZO wa Biblia Takatifu. Ndugu zangu, hapa duniani kuna aina nyingi sana za UBATIZO. Duniani ziko aina nyingi za UBATIZO, nyingi sana za UBATIZO. Kuna UBATIZO wa maji juu ya kichwa, kuna UBATIZO wa maji mengi, kuna UBATIZO wa moto, kuna UBATIZO sehemu nyingine unakuta, kwa mfano ukienda kule Kenya au Afrika Kusini, kule kuna kanisa inaitwa kanisa la Walevi. Kanisa la nini? La Walevi. Wana UBATIZO wa pombe. UBATIZO wa pombe. Nao wanaita UBATIZO. Na wanaita nini? UBATIZO. Kwa hiyo tujifunze kuhusu UBATIZO. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo batizo ziko aina nyingi za UBATIZO. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie inakupasa kubatizwa. Mwambie tena inakupasa kubatizwa. Kwa hiyo batizo ziko za aina nyingi sana. Lakini kwa bahati mbaya sana kwamba watu wengi hawajui UBATIZO wa Biblia. Watu wengi hawajui UBATIZO wa nini? Wa KIBIBLIA. Yaani hawajui. Wanahisi UBATIZO wa Biblia ni kama batizo zingine za kawaida. Kumbe hapana. Mungu akishasema neno amemaliza. Utii au usitii. Amina. Amina. Mungu akishasema neno kamaliza. Ukitii utahesabiwa haki, usipotii utahesabiwa dhambi. Kwa hiyo Mungu akisema amemaliza. Katika miongoni mwa maneno ambayo Mungu amesema, mojawapo ni UBATIZO. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo duniani kuna batizo kuu ziko za aina mbili. UBATIZO ambazo ziko za aina mbili. Kuna UBATIZO feki. UBATIZO feki ndio hizo UBATIZO wa pombe, UBATIZO wa maji juu ya kichwa, UBATIZO mbalimbali, UBATIZO wa watoto, UBATIZO wa nini, hizo batizo feki. Kuna batizo feki ambao na UBATIZO sio halali mbele za Mungu. Na kuna UBATIZO wa original. Hebu sema UBATIZO original. Sema UBATIZO wa original. Au UBATIZO sahihi. UBATIZO sahihi wa KIBIBLIA. Kwa hiyo duniani kuna UBATIZO feki na kuna UBATIZO sahihi. UBATIZO sahihi wa KIBIBLIA. Amen, amen. Unapenda UBATIZO feki au UBATIZO sahihi? Unapenda UBATIZO feki au UBATIZO sahihi? Basi sikiza neno la Mungu kwa makini. Amina. Amina. Swali, kwa nini tubatizwe? Ushakujiuliza kwa nini tubatizwe? Kwa nini tubatizwe? Kwa nini wewe ubatizwe? Kwa nini mimi nibatizwe?
Kwa nini Yesu alibatizwa? Amen, amen. Ulishakujiuliza swali hilo? Ngeukie mwenzako usome. Muulize, kwa nini wewe ubatizwe? Je, nisipobatizwa siende mbinguni? Kwa nini ubatizwe? Jibu ni kwamba tunabatizwa kwa sababu tunafuata njia ya Bwana. Tunabatizwa kwa sababu tunafuata njia ya nani? Njia ya Bwana. Njia aliyopita Yesu na sisi tunapita njia hiyo. Amina. Tunabatizwa kwa sababu tunafuata njia ya nani? Njia ya Bwana. Nataka leo nielewe vizuri sana. Unajua mafundisho tofauti na kulipuka. Amen, amen. Mafundisho haya taratibu haya ndio yanaingia ndani ya roho yako. Yakiingia ndani ya roho yako, unakuwa sehemu ya kiungu ndani yako. Unakomaa kiungu ndani yako. Yesu anaumbika ndani yako kwa usahihi. Amen, amen. Kwa nini tubatizwe? Kwa sababu tunafuata njia ya Bwana au njia ya Yesu Kristo. Amina. Kwa nini tubatizwe? Nijibu, kwa nini tubatizwe? Kwa nini tubatizwe? Kwa sababu tunafuata njia ya Bwana. Amina. Kwa sababu tunafuata njia ya nani? Ya Bwana. Ukisoma kwa mfano Malaki sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Malaki sura ya 2 mstari wa 8 na wangapi? Na wa 9 imeandikwa. Anasema Malaki sura ya 2 na mstari wa 8 na ule wa 9 imeandikwa, bali nyinyi mmegeuka mkaiacha njia, bali nyinyi mkageuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria. Katika nini? Katika sheria. Mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya nyinyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile nyinyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendeza watu katika sheria. Katika nini? Sheria. Batizo zote feki zilizofanyika duniani ni kwa sababu ya watu kuwapendeza watu wengine, ama kwa sababu ya vyeo, ama kwa sababu ya mamlaka walionayo. Unakuta wanasema, unajua huyu ni mheshimiwa sana, ukimpeleka kwenye mto kumzamisha kama unamzalisha vile. Kwa hiyo ili kwa heshima alionayo na ukuu alionao, basi tumwagie tu maji kichwani, ni ishara na yeye amebatiza kama aliozama ndani ya maji. Manake wanaharibu sheria ya Mungu, wanafuata sheria za watu. Amen, amen. Amen, amen. Wewe usifanye hivyo. Wewe fuata njia ya Bwana. Wewe fuata njia nani? Njia ya Bwana. Ukifuata njia ya Bwana utakuwa salama. Utakuwa salama. Amina. Amina. Zakaria 3 mstari wa 7. Zakaria 3 mstari wa 7. Tuko tunaangalia kuhusu kufuata njia ya nani? Njia ya Bwana. Zakaria 3 ule mstari wa 7. 3:7 imeandikwa. Zakaria 3 mstari wa 7 imeandikwa. Bwana wa majeshi asema hivi, kama mkienda katika njia zangu, mkienda katika njia zangu, na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Unaona hiyo? Yaani ukitaka kuwa karibu na Mungu, ukitaka kusimama karibu na Mungu, ukitaka uwe miongoni mwa watoto wa Mungu, lazima ukubali kufuata njia ya Bwana. Lazima ukubali kuifuata njia nani? Njia ya Bwana. Ukifuata njia ya Bwana utakuwa salama. Usipofuata njia ya Bwana utakuwa chini ya hukumu au chini ya laana. Na kuagiza leo, fuata njia ya Bwana kwa jina la Yesu. Na kuamuru leo, fuata njia ya Bwana kwa jina la Yesu.
Ukifuata njia ya Bwana Mungu atakubariki. Ukifuata njia ya Bwana Mungu atakuponya. Ukifuata njia ya Bwana Mungu atakuinua. Ukifuata njia ya Bwana Mungu atakusaidia. Ukifuata njia ya Bwana Mungu atakushika mkono katikati ya maadui zako, atakupitisha, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen, amen. Naamuru upite katikati ya adui zako kwa jina la Yesu. Pita katikati ya adui zako kwa jina la Yesu. Katikati ya magonjwa pita, katikati ya shida pita, katikati ya tabu pita, katikati ya masimba na wadudu pita, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Lakini mpaka ushike njia ya Bwana. Ukishika njia ya Bwana utakuwa salama katika jina la Yesu. Na kuamuru leo kama Mungu wangu aishivyo, shika njia ya Bwana utakuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya! Ulika naye mwambie shika njia ya Bwana. Mwambie fuata njia ya Bwana utakuwa salama.